Saliti eh? Mbona sikutarajia kitu kama hiko. Sasa basi, na wewe dawa yako ipo jikoni.
Usaliti wake uko wapi? Kutoka kwenye mambo machafu kwenda kwenye mambo mema? Huo sio usaliti sasa, bali amekwepa kudhulumu nafsi yake. Pia nakusihi na wewe usije ukautumia muda mfupi duniani kufanya maasi, ukaja kuadhibika muda mrefu ahera kwenye shimo la moto wa Jahannam. Hivyo basi inatakiwa uiongoze nafsi yako kwenye mambo ya mema kabla hujakukuta umauti wako kwenye mambo mabaya, maana maisha mafupi sana.
Ayan, mtoto mwema Ayan, yako heshima Ayan, zawadi yako kwa rahma.
Hakika kweli nimekuwa.
Oa, unakika maana njia yake, anaona unapoteza muda tu.
Na uhakika babu, nimefanya uchunguzi leo, inaonekana ameenda chuoni na njia yake ya kurudi chuoni ni hii. Nyumba yao ipo hapo mbele hapo, sio mbali na hapa. Ni lazima apite hapa ili ndo afike nyumbani kwao.
Poa, tusifeli. Yaani lazima tuonyeshe heshima mtaa.
Kako kutulia.
Aya rafiki yangu, mi kwetu ndo hapo mbele, ila leo usichelewe jioni madrasa.
Sawa, japokuwa kutakuwa na ugumu kidogo, maana yake mamangu sijui kama atalikubali hili.
Basi pambana kadri uwezekanavyo, maana jambo la heri linakuja na uzito wake.
Basi sawa, tutakutana jioni.
Allah akipenda.
Mama, mi kuna hoja nimeifikiria. Mi nataka nisome chuo.
Unasemaje? Unataka usome chuo alafu mambo yetu unamwachia nani?
Lakini mama, hebu liangalie hili. Mi umri wangu ni mdogo sana. Nikizama zaidi katika hayo mambo, nitakuwa nimefanya matumizi mabaya katika umri wangu. Halafu hata wewe mama, umri wako umekwenda sasa hivi. Inatakiwa umrudie Mola wako na ufanye mambo ya heri ili upate mwisho mwema mama.
Wewe koma, maneno umeyatoa wapi? Kwanza nani anayokushawishi? Tangu lini kuja kuniletea upumbavu kama huo? Tena ukome, ukikaa huko na maneno yako kubangabanga kuniletea mimi tena ukome we mtoto. Umeyatoa wapi maneno yako kuja kuniambia mimi hapa? Mbona kuniharibia mambo yangu mengi tu? Mbona yaani wewe ndio mimi nitaelewekaje kwa wenzangu? We mtoto wewe. Tena ufanye mwisho na mwanzo, ukipata habari zako huko usije kuniambia mimi. Unajua usije kuniambia. Tena ukome. Nafikiri umenielewa. Sitaki upumbavu hapa. Mjinga wewe.
Baba.
Mwanangu.
Sijaelewa mitaji hivi.
Baba.
Ayan, mtoto mwema Ayan, yako heshima Ayan, zawadi yako kwa Rahmani. Ayan, ndo yako janna Ayan, ni nuru njema Ayan, umeikuza yako amani. Mtoto mwema Ayan, yako heshima Ayan, zawadi yako kwa Rahmani.
Mjomba mjanja, ya mwanao mwanao.
Si amewabadilikia, ila nyinyi natakiwa mpewe darasa. Mara ya kwanza nadhani nilikutana na nyinyi mtoni, niliongea kwa kiasi, ila mkunielewa. Mara ya pili nadhani baadhi yenu mlinifuata usiku, pia niliongea na nyinyi ila mkunielewa. Leo mara ya tatu nitaongea na nyinyi na Watanzania wote, pia na waliokuwa nje ya Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ningependa kuwaambia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao umekuja na zawadi tele kwa tele. Allah kaleta zawadi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa sisi Waislamu. Hakika ni mwezi ambao Muislamu anatakiwa ajibidishe kwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi ambao inatakiwa uamke usiku kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika hakuna mwisho mwema kwa yule asiyofuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu tumekuwa dhaifu sana wa kujisahau katika maisha haya ya kidunia. Tumesahau tumeletwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah na tumesahau hakika sisi ni wa muda mfupi mno. Hivyo ningependa kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu, tusijisahau kwa mali alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusijisahau kwa pumzi ambazo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema, magari, majumba na vingine kadhalika. Pia tunawafundisha wale watoto ambao wanakuwa katika maisha mabaya. Leo utakuta mtoto mdogo, mtoto ana miaka 10, mtoto ana miaka 11 ama 12, unamzamisha katika madhambi, unamkalilisha madhambi, unamuingiza katika mahasi. Hakika Mwenyezi Mungu hatokuacha siku ya Kiyama. Jua yote unayoyafanya yana mwisho. Yaani chochote utachokifanya ndani ya dunia kina mwisho. Hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Tulikuwa na wengi katika hii dunia, tulikuwa na marafiki, tulikuwa na majamaa, tulikuwa na ndugu, lakini wote tumewatanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata wewe unaoniangalia sasa hivi tutakutanguliza siku moja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio wewe tu, hata mimi siku moja mtanitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika hakuna mjanja katika hili. Tuwakuze watoto kidini, tuwasomeshe na chuo.
Ili waje kukuombea dua wewe utapoondoka katika maisha haya ya dunia. Lakini wewe unamdidimiza mtoto, unajisahau kabisa kwamba wewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na utarudi katika mikono yake siku yoyote. Hakika tujiandae na hiyo safari. Na wewe mtu mzima, Allah amekupa afya mzuri, amekupa riziki, unapata vizuri, unapumua vizuri, utaki kufunga, hauna matatizo yoyote ambayo yanakusibu yanasababisha wewe usiingie kwenye ibada ya funga. Jiandae, jiandae, usijisahau na usidanganyike na afya uliyokuwa nayo, kwani hata tuliomzika jana alikuwa na afya kama wewe. Allah kwenye kuliekea panzia hili, hakika mwanadamu anasahau furaha, mali, utajiri aliyokuwa nao kwa usiku mmoja tu wa maisha ya kabri. Tusijisahau dada zangu, tusijisahau kaka zangu, hakika mauti hayatusahau. Najua movie hii wanapenda kuangalia watoto wakubwa, kila lika kwa kifupi. Pia napenda kuwakumbusha watoto wadogo, imekuja kwa ajili ya watoto na imekuja kwa ajili ya watu wazima. Tuwe wenye kusoma vyuo, tuhifadhi Qur'ani katika vichwa vyetu, tuhifadhi mambo ya heri, tumjue Mwenyezi Mungu, tujue namna ya kuishi baada ya kukua kwetu. Nafikiri movie yetu itakuwa imeishia hapo. Imekuja kwa ajili ya mwezi huu mtukufu, na mtoto mwema anatakiwa awe hivyo ambavyo tumemuona mdogo wetu Bahati. Tunawapenda sana, tunawapenda sana, na tujifunze kutokana na hili. Tujifunze kutokana na haya kwa watoto, mujifunze kutokana na mtoto mwenzenu Bahati, na wakubwa pia mujifunze kutokana na wakubwa wenzenu sisi. Hakika Allah atujalie mwisho mwema, mimi na nyinyi munaonitazama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ayan, mtoto mwema Ayan, yako heshima Ayan, zawadi yako kwa Rahmani. Ayan, ndo yako janna Ayan, ni nuru njema Ayan, umeikuza yako amani. Ayan, mtoto mwema Ayan, yako heshima Ayan, zawadi yako kwa Rahmani. Ayan, ndo yako janna Ayan, ni nuru njema Ayan, umeikuza yako amani.